Mudavadi, nakuambia hii pesa mnaharibu mkipea walimu, mkipea administration, mkipea watu wengine. Chukua hiyo pesa ulete universal health care kwa watu maskini na mayatima na wachane, walipiwe SHA, mtu maskini asilipe mwaka moja pesa hiyo. Hiyo pesa lipa makuru wapewe mshahara. Hiyo pesa pea watu ambao wanaitwa CHV, Community Health Promoters. Nimekuwa kwa serikali miaka 13, hakuna kitu yoyote imefanyika Malava. Mahali Soita Shitanda aliwachia maendeleo ndio imekwama.
Watu ya nje tupee nafasi watu ya Malava, ni watu wakomavu, wanajua mtu ile watapigia kura. Kwa hivyo mtu kutoka nje tunafukuza huyu, mwingine anaingia. Hiyo watu yote tumekataa, walete tu kura, watu ya Malava wataamua kiongozi ni nani.
Na ndio hawezi wapotosha. Tukitoka kanisani tukiingia mambo ya siasa ya viongozi wanaofaa kuendelesha Malava mbele, tafadhali msikize na mpatie heshima.
Mimi nataka kumwomba nyinyi, mmeniamini, mmenipa cheo huko juu kwa sababu vile mmeniona. Wengi wenu ama baadhi yenu mlishafanya kazi Ikolomani, mnanijua kutoka huko na mmenijua kwa Malava vile nafanya kazi. Nataka kumuomba nyinyi, sisi hatuendi, hatutaki kwenda kuomba mwamanya kusuma mundu nutsia kusuma utsa kusuma shiati shibula mpaka utsia mundu alima khumatuma alimishiati khunibutsi khusumayo, si ndio? Sisi hatutaenda mahali ya kelele. Siasa ya upinzani ni siasa ya kulaumu, siasa ya kulalamika, siasa ya kuwika. Sisi tunataka tuingie mahali tunatoa lami, mahali tunatoa KMTC, mahali tutatoa hospitali, mahali tutahakikisha mipango ya serikali ikikuja, sisi tuko hapo ndani. Saa hii tuko na Waziri Oparanya wetu akituongoza hapa Kakamega. Tumeona, tumeshuhudia kazi yake. Hapo alipo ana mipango mingi sana ya kuweka wamama katika vikundi, ya kuweka vijana, kuhakikisha ya kwamba kila wodi inatoa vijana 70 wapewe shilingi 50,000 kila kijana Kenya mzima. Ametoa ile maneno ilikuwa ya kusema sijui sisi na wale. Sasa tunaweka Kenya ikuwe moja. Nyinyi mtataka tutembee na watu wote ama tubaki tukionyeshana vidole?
Tembea na watu wote.
Mimi binafsi namuomba siku ya leo kama watu wangu, nikiwa kanisa langu, tutembee njia ya William Samoei Ruto. Huyu Oparanya alifanya kazi miaka 10 na kazi ikaonekana. Itakuwaje miaka 3 nyinyi mnataka maajabu ifanyike?
Siasa ipo na after kura ikiisha bado tunafaa kuishi.
Kabisa.
So lazima tuishi kwa amani, tupendane kama watu wa Malava na tusikuwe na vurugu na vurumai ya fujo na kupigana.
Ningependa kuhimiza tu watu wafanye siasa ya amani, wauze sera, hata kama kuna cheche za maneno, lakini zisitugawanishe, tuwe bado watu wa mtu mmoja.
Nyinyi watu wangu, Malulu alituacha hapa akiwa kwa serikali. Nasema ukweli au uongo? Sasa mimi nimeingia serikali na mimi ndio waziri wenu hapa Kakamega, hakuna waziri mwingine ambaye anakaa kwa cabinet. Nikiwa hapo mpaka niangalie maneno ya watu wangu. Embola kubi embola ngambwene nesieuwenga makhuwa kenywe. Kakamega ino yosi, Busia yosi, kuna waziri kule Busia, eh? Hakuna hata Bungoma, hakuna waziri ambaye anakaa katika cabinet. Ule mama yuko, Mheshimiwa Barasa anatoka Trans Nzoia, kule Trans Nzoia. So kwa hivyo mimi kitu chochote kupitia kwa serikali kija huku mpaka nijue ni kitu gani na kitasaidia watu wangu namna gani. Tukiwa na deficiency yoyote mahali popote, mpaka niangalie Ni mahali gani naweza kushika hiyo efficiency ya watu wangu isiwe. Hiyo ndio kazi yangu. Kwa hivyo nilikuja andasua Bwana Malula alituacha, na unajua hata yeye kama ameenda, maisha mpaka iendelee. Ndio kwa sababu mko hapa, ni Jumapili mmekuja hapa kwa maombi, so mambo inaendelea. Kwa hivyo hivi karibuni tutakuwa na ule uchaguzi wa by election hapa, na sitaki muangalie kando, kwa sababu mimi niko kwa serikali, na nikiwa kwa serikali mimi nimekuwa upinzani hii miaka yote, na unajua siasa ya upinzani ndio siasa rahisi kabisa. Unaweza kuongea kitu chochote kile unataka, hata kile hauwezi kufanya. Hata utatoka hapa useme mimi naenda Nairobi kuongea huko, watoto wenu wasome bure, na unapika makofi na hana mamlaka yote. Makofi hiyo ndio umemsaidia peke yake, hana mamlaka kwa sababu hako kwa serikali, si ndio? Kwa sababu serikali ndio iko na pesa. Sasa wewe uko upinzani na unaongea. Mimi nimekuwa upinzani wakati nilikuwa mbunge wa Butere miaka 5, karibu niseme miaka hiyo 5. Mimi tena kwa sababu nilitoka private sector, mimi tena mambo ya ubunge sitaki, kwa sababu yale niliona kwa upinzani ilikuwa mambo makubwa, lakini ukija kwa ground kuonyesha watu wewe uko mpaka unaongea kende serikali akende nini, watu wanatoka hapo, huyo ni msasa, huyo ni msasa, watu msasa muwe kumuira yeye utonyera bwene awabolele yao niwakutonganga ibula kwa bundu akutiata. So nimejifunza mambo mengi.